Hata kama kulikuwa na kayongo kwenye shamba, huyu mtu anataka aende kwa shamba ahakikishe kuna kitu ama hapana. Na nikaangalia jinsi anafanya kazi yake. Wakati muhindi umesimama, anaangalia kwa hiyo stoko vizuri na anacheki vizuri kama kuna kitu kidogo. Kama kuna kamsoro kidogo, mama anatoa anaweka kwa kikapu. Bwana Yesu asifiwe. Basi akakusanya kile ambacho alipata na akarudi. Licha ya kwamba hakuwa na nafasi mzuri, akapalilia vizuri, akaweka mbolea, lakini siku ya kuvuna alitarajia na alikuwa na matumaini, lazima nitaenda kwa shamba na nitapata kitu, kwa maana ni siku ya kuvuna. Nataka nyote tuseme kwamba sisi tuko mavuno ya Bwana. Sisi ni mavuno ya Bwana. Kwa kweli hakika sisi wote wanadamu ni mavuno ya Bwana. Mungu wetu ametupanda katika ulimwengu huu, na kuna siku ambaye anakaa na anaangalia, lazima ikifika ataenda kuangalia kila ambacho alipanda kuona kwamba kiko na nini, na atafurahia kila ambacho atapata wakati atavuna, apate na mazao mazuri, atajivuna nayo. Wakati mmoja Yesu akatoa mfano ya kwamba wanafunzi wa kumletea pale, akatoa habari ya kwamba wakati mmoja kuna mpanzi ambaye alipanda mbegu nzuri, akalima shamba vizuri na akapanda vizuri, lakini wakati wa usiku shetani naye akakuja akapanda mbegu mbaya. Na wakati ambapo iliendelea ikaonekana kwamba kwenye shamba hili tukawa na makuku. Wakati wakarudisha na si hii shamba tulipanda tu mbegu mzuri, ni nini kimefanyika? Wanafunzi wakaenda kuuliza Yesu, tufanye nini? Yesu aliwajibu namna gani? Wacheni tu. Bwana Yesu asifiwe. Maana mkienda kung'oa saa hii mtang'oa na nini? Na ile mbegu mzuri, mtang'oa na mahindi, pengine mtang'oa na wimbi. Wacheni tukuje pamoja tu, maana wakati huu mmefanana. Maana wimbi na hiyo uchafu vimefanana, msing'oe, sababu vinashia vyote mizizi iko pamoja, mking'oa mtaharibu. Kwa hiyo wacheni tu mpaka siku ya kufanya nini? Ya kuvuna. Wakati ambapo mkulima mwenyewe atakuja anaanza kuvuna, ataangalia hii ni wimbi, na kwa sababu wimbi na hiyo chafu haitatoa maua sawa, wimbi itatoa mazao yake tofauti na hiyo nyingine tofauti. Wakati wa kuvuna utaangalia kweli hii ni wimbi na hiyo sio wimbi. Alafu atavuna ile ambayo ni nzuri ni wimbi, apeleke kwa nini? Kwa sio. Na ile ambayo ni uchafu, Biblia inasema nini jamani? Ya kwamba atakatakata yote na aweke kwenye nini? Kwenye moto. Bwana Yesu asifiwe. Semeni mimi ni mavuno ya Bwana. Siku inakuja katika maisha yetu ambayo Mungu anangojea na anataka kutembelea ulimwengu na afanye kazi yake ya kuvuna kwa ile mbegu nzuri ambayo alipanda katika ulimwengu huu. Mimi na wewe ni mbegu nzuri ambayo Mungu alipanda katika ulimwengu huu, sababu alitengeneza ulimwengu na akaona mchanga ni safi na akasema amependezwa nayo. Huu ndio mchanga ambao sisi tumepanda ndani kama Wakristo. Na wakati ambapo anataka kutembelea ulimwengu na kutaka kuvuna kilicho chake, nataka nikuulize, atakupata kama wewe ni mbegu ambayo alipanda ama wewe ni mbegu ambayo ilipandwa na mwovu shetani? Katika maisha ambayo tunaishi, wale watu ambao wanaendelea katika hali ya uovu na kutenda mabaya, si kwa sababu Mungu aliwaweka katika ulimwengu wakiwa wabaya, lakini ni mwovu shetani ambaye amenasa akili zao, amenasa maisha yao, amenasa mioyo yao, na wanatenda yale ambayo yanapendeza mwovu shetani. Wamekuwa mbegu ambayo shetani ameipanda. Ukiwa hapa na pato wewe ni mchawi, wanaposema na wewe ni mrusha mifupa, wanaposema na wewe pato mama vitina, nataka nikwambie kwamba ulikuwa mbegu nzuri. Wakati Mungu alikuweka katika ulimwengu huu, anatazamia mazuri kutoka kwako, lakini shetani ameingia katika maisha yako na unafanya yale ambayo yanapendeza mwovu shetani. Bwana anakuja, licha ya kwamba ameona kuna mchawi, Mungu hata waja kuja kuvuna wewe sababu umekuwa mchawi. Maana hata yule mkulima ambaye aliona kwamba shamba lake alijafanya vizuri, siku ya kuvuna alitembelea shamba ili akaweze kuvuna kile kidogo ambacho atapata pale. Bwana asifiwe sana. Napozungumza hivi, kuna Wakristo tuko hapa kama wanadamu wengine ambao tumekaa, yani tuko growth yetu haikuendelea vizuri, hatukukua. Kwa sababu gani? Tulikuwa na kayogo pale ambapo tumemea na hatujatoa mavuno mazao mazuri, lakini licha ya hiyo Mungu amekusudia kwamba atakuja kuvuna kile ambacho amepanda. Nani wewe na mimi? Bwana Yesu asifiwe. Hii siku ni siku ya ajabu sana. Tusifurahie hii siku jamani. Nasema Biblia inatuambia katika kitabu cha Waibrania ya kwamba mwanadamu amepangiwa kukufa mara moja, na baada ya kufa kufanya nini? Kuhukumiwa. Wakati ambapo tutaishi hivi, lazima mmoja wetu atakufa. Lakini baada ya kufa Mungu anataka kuvuna kilicho chake, na anakuja. Kuna siku moja ambayo tunaita siku ya Bwana, ni siku ya hukumu katika maisha yetu, ya kwamba wakati mama ametuacha hivyo jinsi alivyo, amebaki na kazi moja na amebaki na siku moja katika maisha yake ambaye Mungu bado anashughulika nayo, na hiyo ni siku ambaye Mungu atamleta kwenye kiti cha hukumu.
Na nazungumza kwetu kwa wale ambao wangali wazima, kwa sababu mimi na wewe bado tuna nafasi nzuri. Tunaweza kuchagua sasa na ibadilisha maisha yako ya baadaye. Mama mwenye ameenda sasa hivi hata tuseme nini, haiwezi kumbadilisha leo, hata tuombe maombi ya aina gani, haiwezi kubadilisha saa hizi. Lakini mimi na wewe, we can change our destiny now. We can decide now and change our destiny. Hallelujah. Bwana anasema kuna siku ameiweka kwenye store. Hii siku haitaponyoka kwenye akili yake. Hii siku haitaponyoka katika mikono yake. Mungu ameifungia mahali kwa store, na hakika wakati anaifungua anataka kukutana na mwanadamu amemweka katika ulimwengu huu na kuona kwamba mwanadamu mwenzangu ambaye nimemuumba nikamweka hapa, je, ana nini? Sana kwa wale ambao wanaendelea katika kiburi, maana wanasema kwamba wenye kiburi na wale ambao wanajivuna Bwana atawashusha. Tusome Isaya 13:39. Isaya 13:39. Mstari wa 9, I mean. Isaya 13 mstari wa 9.
Tazama, siku ya Bwana inakuja, siku kali ya hasira na ghadhabu kuu, ili iifanye nchi kuwa ukiwa na kuwaharibu watu wake wenyewe wenye dhambi wasikae ndani.
Bwana Yesu asifiwe. Huwa na attend matanga kama haya. Watu wengi tunafika mahali tunasema fulani yeye amefanya nini, amepumzika. Tunasema ya kwamba Mungu amemchukua na amepumzika. Lakini nataka niwahakikishie ya kwamba kweli kuna kupumzika na kuna taabu hata baada ya kifo. Wale ambao wametenda mema wakifa wakiwa na Bwana, wao watapumzika. Lakini wewe ambaye ni mtenda dhambi, wewe ambaye ni muovu mbele ya Bwana, hata wakati unakufa ndugu yangu haupumziki jamani. Watu wengi wanatarajia hii siku ifike. Wawe kwamba hakujiweza mpaka aoshwe, mpaka abadilishwe. Basi mama akajua sasa saa hizi amepatikana. Na mama akarudi, licha ya kwamba walikuwa wamekosana, alirudi tu kumuona akiwa mgonjwa. Basi alipomuona akasema, mama, pole, unisamehe. Nataka ukae. Sitakukosea tena. Mama akasema, a, sijakuja kukaa. Bwana asifiwe sana. Nimekuletea tu ripoti, nimepata kwamba wazee wamepanga hapa leo, wamepanga leo wakuja waone kweli umetahiri ama hapana. Akasema hapana mama, wewe kaa. Wewe umenitetea kwa miaka hii yote. Usiende, wacha wacha. Bwana kaa. Mama akasema hapana, haiwezekani. Mzee akamsihi mama asiende. Na akamwambia kwamba nataka unisaidie. Kabla hawajakuja kufanya hivyo, basi iteni wale ambao wanafanya hiyo kazi. Wacha haraka wamalize hiyo na nipone vyote, nipone ugonjwa na nipone na hiyo yote kwa pamoja. Bwana asifiwe sana. Basi mama akaharakisha, wakaleta na wakatahiri yeye, wakamalizia yeye. Wakati na mama kweli hakuwa na habari na watu hawakuwa wamesema chochote, lakini alitaka tu huyu mzee aendelee kumtii, asimpige, sababu wakati watatahiri yeye hatakuwa na uwezo, atamhudumia na anampenda zaidi. Bwana Yesu asifiwe. So mzee akajisalamisha mapema kabla ya wengine kufanya nini? Kukuja. Kabla ya hii siku kufika, mzee akasema nimalize haraka nipone vyote kwa pamoja. Ndugu yangu, unaweza kuwa unakaa. Ndugu yangu, unaweza kuwa unasema mimi niko tu, mimi ni wa Bwana. Unaweza fikiria kwamba umesahauliwa. Community wanaweza kuuliza kama vile mzee alikuwa anajibu anasema mimi nimemaliza. Hata wakati wanauliza wangapi hawajaokoka mahali hapa, tutanyamaza tu useme mimi nimeokoka. Lakini nani anayekujua? Ni Bwana Mungu wako. Na wakati siku hiyo inakuja, siku ambayo anasema anakuja kukutana na wewe, ndugu yangu, jiandae na ujitayarishe kukutana naye. Na kama unajua kwamba you don't qualify kukutana na yeye, tujisalamishe mapema. Kufahamu na kuelewa vyema. Hata wakati huu ambao tumefika mahali hapa, siku moja kufika. Siku hii itafika, inaweza kufika hata kabla wewe hujakufa. Ama baada ya kufa, jinsi mama ameenda, Bwana atakuja ili nikutane na mwanadamu ambaye ni kiburi, kukutana na maisha yako. Baba anasema nakujua vyema, na wewe unajielewa vyema, wewe na Mungu wako unajua maisha yako. Huu ni wakati ulio mzuri, ungali na uzima, ungali na mwaka moja. Unajuaje unaweza fika?
Wakisikia mtu amekufa hawezi kusaidia. Kwa hiyo tunashukuru pastors na wengine wote kwa kuacha kazi zenyu na kuja kutusaidia. Bwana asifiwe sana. Hatutaenda kwa mambo mengi. Marafiki wataenda kwa ile nyumba ya mzee wa Wile. Nafikiri wengi wamejua hiyo nyumba. Nyumba hiyo iko pale.
Marafiki, yani wa friends wote wataenda huko. Na Basaniaga wataingia kwa hiyo nyumba ya marehemu. Na wenye wametoka Nairobi na Kakamega, nyumba ya Musungu. Na Wamasero wajumba. Bwana asifiwe sana. Amen. Ninaposema
Tunashukuru kwa siku hii ya leo ambayo umetuwezesha kufika hapa. Ni kupendeza wewe kuchukua huyu mama wetu ili tuweze kukusanyika hapa. Tunajua kwamba ni mengi tumeyapokea ambayo yatatujenga katika maisha yetu. Tazama tunapokumbukana tuwe kitu moja kiroho, lakini kimwili tuachane kimwili, lakini kitu moja kiroho. Tazama, tumeshukuru tangu mwanzo ulivyotuongoza, tulivyokuomba hata mwisho tumemaliza ibada hii kwa njia ambayo ni nzuri. Tazidi kuwa na kila mmoja anapokwenda, afike salama salimini, tasema na kutukuza jina lako. Omba haya machache ndio safi ya Kristo Mwokozi wetu.
Songeni kidogo. Wanakuja hivi.
Wale wa kubeba watoke kidogo.
Wapite, wapite. Wapite. Ambia wapite. One by one. Wakianza hivyo watamaliza kesho. Kuja nyuma, kuja hivi kidogo. Pita mama, pita tu. Kazi yako umemaliza. Umeweke neti yako.
Yesu alamuha itaji. Yesu alamuha itaji. Yesu abezanga mbasubwamo. Omundu omwoyo mulayi n'omulabo. Yesu alamuha itaji. Yesu abezanga mbasubwamo. Omundu omwoyo mulayi n'omulabo. Yesu alamuha
Sasa paso ile anatakana wapitishe. Na hata hakuna kitu anamsaidia hapa.
Yesu abezanga mbasubwamo. Omundu omwoyo mulayi n'omulabo. Yesu alamuha itaji. Asi alene yobamu.
Kando.
Yesu abezanga mbasubwamo.
Kando.
Omundu omwoyo mulayi n'omulabo. Yesu alamuha itaji. Asi alene yobamu. Yesu abezanga
Muorganize musonge huko muende kwa gate.
Omundu omwoyo mulayi n'omulabo. Yesu alamuha itaji. Asi alene yobamu. Yesu abezanga mbasubwamo. Omundu omwoyo mulayi n'omulabo. Yesu alamuha itaji. Asi Yesu abetsanga mbasu bwabo. Omundu w'omwoyo mulayi n'omulabu, Yesu alamuha etaji ye. Amemaliza kazi, amevalishwa taji. Amemaliza kazi, amemaliza kazi, amevalishwa taji.
So tumeweka taji kwa mpendwa, wale wote wameshughulika, mikono imeshika neti hizi, upate kubariki na kuinua. Mtakatifu, kipindi ambacho kiko mbele yetu cha mazishi na kikabidhi mikononi mwako, utakuwa mwenye gwaride na hata kazi yote itakuweko, utakuwa pamoja nasi. Naomba nikiamini katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu.
Na huko mji vile vile Bwana alitoa.
Ewe Bwana
Maliza shaka
hapo wengi wanakaa
kuendelea naomba.
Ewe Bwana uninue kwa imani nisimame, nipande milima yote, ewe Bwana unipandishe.
Mbari yangu wamekoma, na rafiki zangu niwapendao wamenisahau. Wakaao nyumbani mwangu na vichakasi vyangu wamenihesabu kuwa mgeni, mimi ni mgeni macho.
Zangu kuziosha, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Milima yote, ewe Bwana unipandishe. Ewe Bwana unipandishe. Anataka nipandishwe pale mawingu, nitaomba nifikishwe, ewe Bwana unipandishe, ewe Bwana uninue kwa imani nisimame, nipande milima yote, ewe Bwana unipandishe.
Yake ni chache ulimwenguni, lakini kule mbinguni kutakuwa na maisha. Mungu Baba, tunasema ni asante, maana mtumishi wako zile miaka ulizompa zimepita.